Lengo la mkutano huu ni kupiga kura za maoni za madiwani wetu wa viti maalum watakaoenda kutuwakilisha ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe kwa maana ya serikalini. Ndugu zangu, mmesikia hotuba za viongozi wetu, mmesikia kauli za viongozi wetu wakuu wa chama. Kama mnavyojua, UWT ni mtoto wa Chama cha Mapinduzi. Chama kina jumuiya tatu: vijana, wazazi na UWT. Sisi sote tuko chini ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana mnaona mlezi wa Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya ya Ukerewe ni katibu wa Chama cha Mapinduzi, lakini baba yetu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Malezi tuliyopewa, maadili tulionayo kama viongozi, nina imani mkutano huu tunaenda kutengeneza hatima ya jumuiya yetu kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Yote haya tunaenda kufanya maamuzi kuhakikisha tunakisaidia chama. Kama mnavyojua, jumuiya ya wanawake tunaitwa jeshi kubwa kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinategemea kina mama kila hatua zote. Na si chama tu, serikali inategemea kina mama, familia zinategemea kina mama, jamii inategemea kina mama. Na imani kina mama wa Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya yetu ya Ukerewe, mtaenda kufanya maamuzi si kwa maslahi yenu, bali ni maslahi ya jumuiya pamoja na chama chetu. CCM oye! Niwakaribishe sana katika mkutano huu, mkutano ambao tunaenda kufanya kwa uwazi, haki, lakini kila mtu atashuhudia kwa macho yake. Tumejiandaa vizuri, ofisi yenu, kamati ya utekelezaji iliweza kujipanga vizuri kuhakikisha mkutano huu unaenda kwa uwazi, haki na kweli. Kwa hiyo kila mgombea naomba niwatoe wasiwasi, mtapata haki yenu ya msingi, hakuna kitakachotokea haki ya mtu ikaporwa. Tutakuwa na mkutano wa wazi, mtapiga kura kwa wazi, kura zitahesabika kwa uwazi, kwa sababu tupo hapa kuamua maamuzi kwa maslahi ya jumuiya na chama chetu. Kina mama oye!
Jambo la kwanza, nawashukuru sana kina mama hawa kwa kutuheshimisha Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ukerewe. Uchaguzi umekwenda vizuri, wasimamizi wamesimamia vyema, tena kwa uhuru na kwa haki. Niwapongeze sana wasimamizi, Mungu awabariki sana. Msimamizi mkuu na wasaidizi wote, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini niwapongeze sana wagombea ambao kura zimetosha na ambao kura hazikutosha, wote tunao mpaka sasa. Niwashukuru sana kwa ustahimilivu wenu mpaka usiku huu wa manane. Niwaombe sana muendelee kukipa ushirikiano Chama cha Mapinduzi.
Niwashukuru sana sana kwa utulivu wenu, lakini kwa jinsi mlivyotenda haki kwa wagombea wetu. Hakika hotuba ya viongozi wetu wa chama, lakini na mimi mwenyewe wakati nafungua mkutano huu, mmeitendea haki. Niliwaambia uchaguzi huu tunaenda kuufanya siku ya leo ni hatima ya Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya Ukerewe, lakini na Chama cha Mapinduzi. Hakika Mwenyezi Mungu awabariki, kile mlichokifanya kinaenda kuzaa matunda. Na mmewasikia washindi wetu wakishukuru na kusema wanaomba ushirikiano wenu, pia wanaenda kuyatekeleza yale walioahidi mbele yenu. Naomba nishukuru ofisi yetu ya UWT wilaya Ukerewe ikiongozwa na mimi mwenyewe, lakini kamati ya utekelezaji. Tumeanza michakato ya kuuandaa mkutano huu tukiwa wamoja. Tumekuja leo kwenye mkutano tukiwa wamoja, tunaenda kuhitimisha tukiwa wamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Madiwani wetu wote 9 mliopatikana katika mkutano huu maalum, Mwenyezi Mungu akawasimamie katika majukumu yenu, lakini mtambue mmetoka mlango wa Umoja wa Wanawake Tanzania, na imani mtaenda kuwakilisha jumuiya hii serikalini ipasavyo. Mtaenda kutenda haki, mtasimamia misingi, lakini bila kuvunja sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu zangu, ofisi yenu ya UWT itaendelea kuwa nanyi bega kwa bega, itaendelea kuwapa ushirikiano, lakini tuendelee kuwashukuru kwa wale waliokuwa madarakani awamu iliyopita, hawakutuangusha. Tumefanya nao kazi vizuri na nina imani tutaendelea kufanya kazi vizuri. Na kama mnavyojua ndugu zangu, mwisho wa uchaguzi ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Naomba kutamka rasmi sasa kuahirisha mkutano huu maalum wa kura za maoni za kuwatafuta madiwani wa viti maalum halmashauri ya wilaya ya Ukerewe muda huu, lakini niwashukuru kwa kuvumilia, maana sasa ni saa 7 kasoro, lakini hakuna mwanamke aliyetoka, hakuna mwanamke aliyechoka, lakini wote tupo ndani ya ukumbi huu. Niwashukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki.